Akanikubalia, nikaja mpaka hapa nikaangalia mazingira. Mimi nakesha pale na biashara. Nikitoka hapo asubuhi naenda zangu kule, nikishaenda zangu kule
Unakesha ni kivipi? Yaani nielezee, unalala
mpaka asubuhi pale. Nakesha mpaka asubuhi pale. Wewe ukiwauliza hata wale dada pale atakwambia, waulize wale dada pale.
hapo hapo barabarani unapofanya kazi? Ni maumivu, mateso, uchungu anapitia mwanamke huyu. Mvua, baridi, jua kali, kukesha usiku kucha yeye na mtoto wake mdogo vimekuwa sehemu ya maisha yao. Mama huyu hana makazi ya kuishi. Yeye pamoja na mtoto wake wanaishi kwenye meza ndogo ambayo anaitumia kama sehemu ya biashara na sehemu ya kupumzikia.
Au nenda hata nyumba zile pale kauliza, atakwambia yule dada anakesha pale, analala pale. Atakwambia hivyo hivyo.
Yaani kwa hiyo sehemu yako biashara pale unapokaa ndo unalala hapo hapo.
Nakesha pale.
Changamoto ni nyingi sana unafahamu. Hebu niambie changamoto ambayo umeshaipitia kubwa katika hizi biashara ambayo unafanya. Kwa sababu tunafahamu kuna masuala ya baridi usiku, kuna masuala ya kuibiwa.
Ni baridi kweli lipo. Kuibiwa kwa hapa Dodoma kwa kweli sio siri, ile udokozi hakuna kusema kweli. Wala naweza nikaweka pale ndizi hasa muda ukafika ile pale saa 7 au saa 8 nikaingia mle kwenye meza nikasinzia, lakini ukakuta vile vile nimewasha taa mwanga pale. Tena saa nyingine utakuta watu wananigongea koko koko, mama haya ndizi tu nani tuuzie. Naamka nawauzia. Narudi tena mle mle nakaa, kwa sababu nikikaa nje hivi naogopa kuna baridi. Hata kama umevaa koti usiku kunakuwa na baridi kali. Sasa naingia mle.
Kwa hiyo unalala,
Akija wanagonga pale, mama ndizi. Natoka wenyewe washaelewa sasa hivi. Tukigonga tu mama yule anashtuka hapo, anatuuzia ndizi.
kwa hiyo unalala chini ya meza na mtoto mdogo.
Si nimeziba ziba kama hivi, nimeziba ziba viroba vile kuzuia baridi. Nimeziba ziba viroba vile pale tunakaa mle ndani kule.
Kwa usaliti aliopitia kutoka kwa wanaume aliokutana nao umechangia mama huyu moyo wake kuingia dosari na kutotaka tena kuolewa. Akitokea mwanaume anataka kukuoa hivi sasa, bado una imani hiyo?
Hapana, siwezi. Siwezi, bora nikae na biashara zangu niendeshe maisha yangu basi. Lakini sio kukaa na mwanaume.
Moyo wako hutaki tena.
Hapana. Hapana.
Eliza Jonas anapaza sauti kwa uchungu, jamii imsaidie kuweza tu kumsaidia mtoto wake huyo, kwani hastahili kupitia hayo yote. Baadhi ya wasamaria wema wameiomba jamii imbebe mama huyo kwa kuwa mwanamke kupitia hayo yote ni msalaba mzito. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV. Kwa uchache naomba unielezee ulipotoka mpaka hapa ulipofikia na zile changamoto ambazo wewe unatamani jamii leo hii izisikie na iweze kusaidia.
Mimi naitwa Eliza Jonas, nimetokea Morogoro. Nilikuwa nafanya biashara ya ndizi Morogoro. Biashara nilivyoiona ngumu, kuna mtu alikuja akanielekeza akaniambia hivi, huku biashara utakuwa unapata shoti kila mara. Jaribu kwenda kwanza Dodoma. Nikamwambia sawa, nitakwenda. Kweli nikafunga safari, nikaenda pale stendi ya Dodoma, nikapungia lori. Nilipopungia lori nikamuomba yule kaka, bwana mimi naenda Dodoma lakini nina 5,000 naomba unisaidie nikiwa na mwanangu. Akanikubalia. Akanikubalia, nikaja mpaka hapa nikaangalia mazingira. Nikasema nitawekea huku kwenye miti miti. Sawa. Nikarudi Morogoro nikachukua ndizi zangu na meza yangu nikaja huku Dodoma. Kuja Dodoma ndo nikaweka pale kikazi. Kwa sababu niliweka mbele mbele, wakati wakasema sogea nyuma nyuma kidogo, manake ila hapo nafanya biashara kwa sasa hivi. Lakini baadaye hapa wagambo watakuja kukusumbua. Nikasema ngoja tu nijaribu kwa sasa hivi, baadaye nitaplani sehemu nyingine ya kuweka. Ndio nikaplani kule Shoppers. Ndio kule nauza, ikifika usiku ndo narudi pale na kesha pale.
Okay. Nataka tuanzie safari yako ya kutoka Morogoro mpaka kufika hapa Dodoma. Hebu niambie kwanza kuanzia ile changamoto ya kwanza kwenye, unajua tunaposafiri haya magari makubwa kuna kuwaga na mambo mengi sana hasa kwa mwanamke kama wewe tena mwenye mtoto pengine. Hebu niambie tuanzie tu kwanza pale mpaka kufika Dodoma, changamoto zako.
Kwa kweli nilivyopanda pale kwenye lori, yule kaka alivyonionea, kanionea huruma sana, kanisaidia. Tena alimnunulia hata chakula yule mtoto. Akasema.
Ngoja ninunulie chakula, hela utakuwa nayo. Nikamwambia hela nilikopo nayo hapa ya kutosha mtaji, lakini nitamnunulia chakula. Akasema basi usimnunulie, nitakununulia ni wote chakula. Akatununulia chakula mpaka tumefika hapa, akatushusha. Akasema hiyo hiyo hela yako hiyo ambayo ya nauli utanunulia chakula.
Niambie maisha yako ya Morogoro yalikuwaje? Kwa sababu yani mpaka familia ilikuwaje mpaka ukatengana na baba wa mtoto na changamoto zingine zote ambazo kutana nazo Morogoro ambazo zilikupelekea wewe mpaka kufika Dodoma? Maisha kiujumla.
Morogoro kule nilikuwa naishi na mume wangu vizuri, na huku nikifanya biashara zangu hizi za kuuza ndizi. Umeona? Tukaendaenda, mume wangu mimi alikuwa ana nani? Alikuwa conductor daladala. Umeelewa? Kwa conductor daladala, baadaye akasema hivi sasa, Eliza, tutaishi maisha haya mpaka lini mimi kuwa conductor wa nani? Wa daladala? Hebu jaribu tufanye kila njia, kwa sababu kuendesha gari mimi najua. Nipate nifanye nani, niendeshe gari. Akasema hiyo haina shida. Akasema hivi tukate, kuna leseni zile kwanza tuanzie na zile pale. Kuna leseni moja hivi wanaita kagumu ambayo haijulikani na serikali. Tukaenda tukakata kule ile pale alikuwa anaendeshea gari kutoka hapo. Akaja kuna nani moja hivi, veko moja hivi alikuwa enzi hizo anaitwa Makula. Akasema hivi sasa nakagua leseni zote. Sasa akasema hivi Eliza, sasa imefikia sasa hivi wanakagua leseni, tutafanyaje? Nikasema hivi haina shida. Nikaenda kwa nani trafiki moja veko anaitwa Chinga. Nikaenda Chinga, unanijua miaka yote hapa niko Msamvu. Naomba unisaidie, yani ukinisaidia mimi ndio umemsaidia mwanangu. Umeona? Ukimsaidia huyo yani ndio umenisaidia mimi na umemsaidia mwanangu. Akasema haina shida, nitakusaidia. Kweli nikaenda pale, katoa hela akanipa nani, akaniambia subiri baada ya siku kadhaa, akampa leseni ambayo ina muda wake umeisha. Yani alimpa hii akaifanya inafanyaje? Inaisha. Ikuisha akasome ili apate leseni ile yenyewe kubwa. Na kweli kamfanyia vile vile, na kweli kapata leseni kubwa. Alipopata akaanza kuendesha magari. Kuendesha magari, tumekaa kama miezi miwili akaanza kubadilika. Vituko vituko nini nini, analala nje, simu yani anaongea na wanawake kwenye simu, unasikia hapa. Nikamwambia hivi leo mimi nilofanya njia zote, leo unanifanyia hivi. Nikasema sawa, nenda, mimi niache hapa na watoto. Kweli nimebaki pale. Nimewasomesha kwa shida sana. Yaani ukitaka kwenye hela naambia niue. Kama vipi niupe, niue. Mpaka watoto zangu wamefanyaje? Wamemaliza. Kama huyo mwingine kamaliza. Alimaliza form 4. Kuna mwingine huyo wa form 2. Sasa kakataa shule. Nafanya kila njia, changamoto hapa nijibane bane nipate hela ili kusudi mwenyewe anataka ufundi, nimpeleke ufundi ili akishaenda ufundi wa umeme wa magari ndio anataka yeye. Nimpeleke kwenye ufundi wa umeme wa magari, alafu akiweza najua anakuwa anajitegemea mwenyewe. Umeona? Kaenda enda nilivyoachana na yule katika kupita pita, si unajua sisi wanawake, nikakutana na babake huyo hapo huyo.
Okay.
Babake huyo hapo. Huyo babake huyo alinifuatilia miaka mingi sana. Miaka mingi sana nilimkataa kuliko anaendesha Costa za Damolo. Nilimkataa sana. Baadaye sasa baada ya kunikuta akasema nishaachana na yule mwanaume wa kwanza yule baba watoto wangu wawili. Nimekutana na huyu saa ingine na hivi huyu yuko mtu mzima. Saa ingine atakuwa ni mstaarabu, anajitambua kweli, kwa sababu kanifuatilia miaka mingi. Kuja niwe naye.